Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee nabii wetu na kipenzi chetu cha umma huu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah awalipe kheri wale wote ambao ni sababu ya kufanyika hadhara hii, na ajalie kuwa ni katika mizani yao mema siku ya Kiyama. Siku ya leo ni siku ya tarehe 10, siku ya Ashura, na mimi katika mada yangu nitazungumzia Ashura baina sunnati wal bid'a, siku hii ya leo na mambo yaliyopo baina ya siku hii kwa kufata utaratibu na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na utofauti wa siku hii kwa watu ambao walioenda kinyume na utaratibu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, kisha akajalia nyakati zake ni zenye kuwa katika mzunguko, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, watilka al-ayyam nudawiruha baina an-nas. Katika masiku haya ambayo yanakuwa yanazunguka, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mwaka mzima una miezi 12. Katika miezi hiyo 12 akajalia ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu mkaja mkadhulumu nafsi zenu. Ndani ya miezi hiyo minne imepokelewa kutoka kwa sahabiyun jalil kwa kile ambacho alichokipokea maimamu wawili, alimamu al-Bukhari kadhalika alimamu Muslim rahimahumullahu ta'ala, an Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu arda, an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika zama huzunguka katika muhimili wake tangu Allah tabarak wa taala alipoumba mbingu na ardhi. As-sana, mwaka, 12 shahran, una miezi 12. Minha, ndani ya miezi 12 hiyo, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Dhulqa'da, mwezi wa kwanza ambao ni katika miezi mitukufu ni mwezi wa Dhulqa'da, wa Dhulhijja, na mwezi wa pili ambao ni mtukufu ni mwezi wa Dhulhijja, wa Muharram, na mwezi wa nne ni mwezi wa Muharram. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa Rajabul Mudhar, na mwezi wa Rajab, alladhi, mwezi ambao baina Jamadi wa Shaaban, ni mwezi ambao uko baina ya Jumada Thani na mwezi wa Shaaban. Hapa katikati hutupatikana mwezi wa Rajab. Fayukhbiru Rasul sallallahu alaihi wasallam anna sanata, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatulia habari ya kwamba hakika ya mwaka fiha 12 shahran, Kuna miezi 12. Wa hadhihi al-ashhur minha arba'atun ashhurin hurum, na ndani ya miezi hii 12 kuna miezi minne ndani yake ambayo ilikuwa ni mitukufu. Haithu qala Allahu jalla jalaluhu fiha, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani yake, fala tadhlimu fihinna anfusakum, zisidhulumu au msije mkadhulumu ndani ya miezi hiyo minne nafsi zenu. Anasema ndani ya miezi hiyo fayuhramu alaiha alqital, husimamishwa na kukatazwa ndani ya miezi hii minne vita. Wabayana lana asmaa hadhihi alashhur, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha ndani ya miezi hiyo ambayo ilikuwa ni mitukufu, akabainisha majina yake na akawa ameitaja. Lianna hadhihi alashhur, kwa sababu miezi hii kanat mawjuda, ilikuwa ipo min qabli, kabla yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwepo. Wa kanat 12, na ilikuwa ni miezi 12 shahran mundhu an khalaqa Allahu azza wa jalla samawati wal ard, tangu alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. Sasa katika miezi hii mitukufu hupatikana ndani yake mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi tulionao. Ndani ya mwezi huu wa Muharram hupatikana kuna baadhi ya mambo ambayo ni mabora, hayawezi kupatikana katika miezi mingine. Ndani ya mwezi huu wa Muharram hupatikana baadhi ya somo ambazo hazipatikani katika miezi mingine. Lakini ndani ya mwezi huu wa Muharram haukuachwa kwa watu wa bid'a kufanya bid'a zao kama vile ambavyo wao walijalia katika mapote yao, wakawa kuna kitu kinachoitwa kwa wao bid'atun hauliya. Ni bid'a ambazo walizozianzisha hupitikia mwaka mpaka mwaka, kwa maana wao wakajalia kila mwezi una mambo yake ambayo ni maalum. Tukaona kwamba siku ya leo tuyazungumze katika mambo haya. Sasa katika mabora ambayo hupatikana mwezi huu wa Muharram ni pamoja na kupatikana somo katika mwezi kama huu. Imepokelewa hadithi kutoka kwa alimamu Ahmad, kadhalika kwa alimamu Muslim wa ghairihima, na kwa wengine, hadithi Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda qala qala Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyam ba'da Ramadan, bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhan, yani funga iliyokuwa bora baada ya mwezi wa Ramadhan, funga yenye ubora inayoambatana na kufuatana na mwezi wa Ramadhan. Anasema shahrullahi almuharram, ni funga ambayo itakaofungwa katika mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni mwezi wa Muharram. Wa afdalu salatu ba'da alfaridha, na bora ya sala baada ya salawatu alfaridha, baada ya sala za faradhi ya dhuhuri, magharibi, alasiri, isha na alfajiri, salat al-layl, ni sala ya kisimamo cha usiku. Hadithi ameipokea alimamu Ahmad, kadhalika ameipokea alimamu Muslim na wengineo katika masanidi zao na sahihi zao. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, hadha alhadithu fihi bayanu fadlu hadha ash-shahr, ndani ya hadithi hii kuna ubainifu wa kubainisha ubora wa mwezi huu, ambapo sisi ahli sunnati wal jamaa tunapoingia katika mwezi huu, hasa katika siku hii ya leo, tunaipokea katika sehemu ya mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni sehemu ya funga, kama hadithi ilivyokuwa ni yenye kuelezea. Wa fadlu siyamu fi hadha shahr, na ubora wa funga katika mwezi huu, fa'ala almuslim, ni juu ya muislam, Ayaghtaniba hadhihi alfaridha, awe ni mwenye kuchuma katika faradhi kama hizi. Wayukthira au wayukathira, na awe ni mwenye kukithirisha min asiyam, katika funga, fi hadha shahr, katika mwezi huu. Lianna siyama fiha afdal, kwa sababu kufunga ndani ya mwezi huu ni bora. Afdalu siyamu baada Ramadhan, na ni bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhan. Wakadhalika pia vile vile raghaba alislam, umehimiza Uislamu na kupendezesha jambo hilo, fi siyami yaumin Ashura, kwa kufunga siku hii ya leo, siku ya Ashura. Wa huwa yaumul ashir, nao ni siku ya 10 min shahri al-Muharram, katika mwezi huu wa Muharram. Wa thabata fihi akthar min ahadithi nabawiya, na zimethibiti ndani ya mwezi huu na siku hii ya leo kufunga zaidi ya hadithi zilizokuwa nyingi katika hadithi zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waraqaba fiha alislam, na ukapendezesha ndani ya kufunga siku hii ya leo ya siku ya tarehe 10, Uislamu ukapendezesha jambo hilo. Wa amara bisiyamun Ashura, na ukaamrisha Uislamu kwa kufungwa siku hii ya leo ya Ashura. Wa minha ma rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Dawuda wa Tirmidhi min hadithi Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu. Na miongoni mwa hizo riwaya ambazo zilizopokelewa ni miongoni mwa ile hadithi aliyopokea alimamu Ahmad, kadhalika alimamu Muslim, kadhalika Abu Daudi na alimamu Tirmidhi katika vitabu vyao, katika mapokezi yao, katika hadithi Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu. Qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, wasiyami yaumin Ashura, na kufunga funga ya Ashura. Ahtasibu ala Allah, ninatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kwamba jambo hili ni jambo ambalo thibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahtasibu ala Allah, ninataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayukaffira sanata allati qabla, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mtu mwenye kufunga siku hii ya Ashura mwaka mzima ambao uliopita katika madhambi yake. Na hii inaonyesha ubora wa siku hii ya leo. Basi ahli sunnati wal jamaa hum yastaqbiluna hadha al-yawm, wao wanaipokea katika siku kama hii ya leo, wahum saimina, na wao wakiwa ni wenye kufunga, yarjuna rahmatan min Allah wa yahtasibuna ala Allahi al-fadla, wao wakiwa wanataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii kulipwa ujira. Kadhalika pia vile vile wakiipokea siku hii ya leo wakiwa ni wenye kufunga. Na haya yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ahli sunnati wal jamaa wao wanaipokea siku hii ya leo kwa kufunga na kukithirisha mambo yaliyokuwa ya kheri. Hii ndiyo alama miongoni mwa alama za ahli sunnati wal jamaa katika siku hii ya leo. Lakini pia vile vile wala yabtadi'una fiha bi ayi bid'atin, na wala hawi ni wenye kuzua katika siku hii ya leo kwa bid'a yoyote. Wa innama, na hakika si vinginevyo, yattabi'una ma jaa min rasul sallallahu alaihi wasallam, wao wanafuata kwa kile ambacho kilichokuja kwa Mtume sallam, bisiyami yaumin qabla au bisiyami yaumin ba'da, kwa kufunga siku kabla ya siku ya tarehe 10, kwa maana wakafunga tarehe 9 na tarehe 10, au wakafunga tarehe 10 na tarehe 11, wakawa ni wenye kuzifuatanisha siku mbili kwa kile kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika mapokezi al-Imamu Ahmad wa ghairi na wengineo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kama ningekuwa ni mwenye kufika katika mwaka unaokuja ningelifunga siku ya tarehe 9 au tarehe 10, tarehe 9 na tarehe 10. Fahakama alulama rahimahumullahu ta'ala, wakatolea dalili katika jambo hilo wanawachuoni rahimahumullahu ta'ala, ala amri istihbabi, juu ya jambo la kupendeza, bisiyamin, kwa kufunga yaumun Ashura, siku hii ya tarehe 10, wa yauman qabla, na siku kabla yake, au yauman baada, au kwa kufunga siku mbele yake. Fasanatun fi hadhihi fi shahri al-Muharram, Mwaka katika mwezi huu wa Muharram unachukuliwa ni katika mwezi ambao ni mtukufu. Fasunnatun fi hadha shahr, na sunna katika mwezi huu taadhimu hadha shahr, kwa kutukuza mwezi huu, walimtinaa anil qital, na kujiziwia katika vita ndani ya mwezi huu. Kadhalika pia vile vile waliktharu fiha an siyam, na kukithirisha ndani yake mwezi huu kutokamana na funga. Sasa hii ni katika mambo ambayo ahli sunnah wal jamaa wao wanayapokea kuwa ni katika sehemu ya sunna kwa wao, na huu ndio utofauti wa watu wa sunna kutokamana na watu wa bid'a. Watu wa sunna wao hupenda kuyafanya aliyokuwa ni mabora na aliyoyahimiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya siku hii. Sasa Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema amma ahlul dalal, ima watu waliopotea, lam yazalu, hawajaacha watu hao, yahdathuna, wenye kuzua albid'a, bid'a, baina hadha shahr, baina mwezi huu. Amma alibtidaa fi hadha shahr, ima mambo aliyozua katika mwezi huu, faqad ibtadaa an-nas wa ahdathu ba'd almubtada'at, wameanzisha na wakazua baadhi ya bid'a. Wa minha, na miongoni mwa bid'a hizo, bid'atani, walianzisha bid'a mbili, kabiratani, zilizokuwa kubwa. Bid'a hizi tafarra'at minhuma kathirun min albid'i, zimekuwa ni zenye kuzaa matawi bid'a nyingi kutokamana na bid'a hizi ambazo walizozizua watu katika siku hii ya leo, siku ya Ashura, ambapo tunaona kwamba ahli sunna wao wanaupokea au wanaipokea siku hii ya leo kwa kufunga kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ahlul bid'a wao wanaipokea siku hii ya leo kwa kuanzisha bid'a zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo kama haya. Albid'atu alula, bid'a ya kwanza, bid'atul huzni fi hadha ash-shahr wa fi hadha al-yawm, walianzisha bid'a ya kuhuzunika ndani ya mwezi huu wa Muharram, kadhalika na siku hii ya leo. Inapofika hii siku ya tarehe 10, basi watu husimama kuazimisha. Hii ni bid'a ya kwanza. Na bid'a ya pili walioianzisha pia ni bid'atul farh, bid'a ya kufurahia ndani ya siku hii. Yani ndani ya siku hii ya leo, siku ya tarehe 10, wamegawika watu katika aina mbili. Kuna ambao waliofurahia siku hii ya leo, kuna ambao waliohuzunika katika siku hii ya leo. Wanaofurahia katika siku hii ya leo ni wale ambao waliotengeneza uadui kwa Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, waliokuwa ni maadui zake. Wao ilipofikia siku hii ya tarehe 10 na akauliwa Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wao fa asbahu, wakaanza wao kuwa farihin, ni wenye kufurahi bima hadatha min dhalika al-yawm, kwa yale ambayo yaliyotokea katika siku hiyo. Ama wale ambao waliokuwa katika sehemu ya kuhuzunika ni wale ambao waliotangaza mapenzi na kuwa karibu na Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wakawa siku hii ya leo alivyouliwa katika siku ya tarehe 10, siku ya mwezi wa Muharram alivyouliwa, wakaanza kuchukua bid'a ya kuhuzunika ila yaumina hadha, mpaka siku hizi za leo tunavyozungumza, wao wakiwa katika mapito haya. Anasema min awalihi ila akhiri, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wa tahrimu alfarh, wao wakaingia katika bid'a ya kuharamisha furaha fi hadha shahru, katika mwezi huu. Wa tahrimun, pia vile vile wakaharamisha zawajun fiha, kuoa ndani ya mwezi wa Muharram. Wakaharamisha, hautakiwi ufurahi ndani ya mwezi huu, hautakiwi uoe ndani ya mwezi huu. Wa min khassa, na hasa hasa Fi yaumin ashir, katika siku ya 10, alladhi, siku ambayo kana maqtal Husaini radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ndio ilikuwa siku aliyouliwa Husaini ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Siku hii wakawa ni wenye kuanzisha bidaa hii ama ni bid'atul huzni. Wa fi hadha shahr wa hadha alhuzni lah, katika mwezi huu na huzuni hii kwa Husain ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, madhahirun kathira, yakatokezea mambo yaliyodhihirika mengi, wa mashahada, na mambo yaliyoshuhudiwa, wa khasatan fi yaumin Ashura, na hasa hasa ni katika siku hii ya yaumun Ashura, wa ya yaumin ashir min Muharramin, nao ni siku ya tarehe 10 mwezi wa Muharram. Wa fi Ashura, na ndani ya siku hii ya Ashura, akrama Allahu azza wa jalla al-Husayn ibn Ali, alimkirimu Allah subhanahu wa ta'ala Husayn ibn Ali shahada, kuwa ni mwenye kufa katika hali ya ushahidi, amekufa akiwa ni shahidi. Sanatun, mwaka wa 61 hijiria, lilhijrati nabawiya, fastashhada radhiyallahu ta'ala an, akapata ushahidi au akawa ni mwenye kufa shahidi radhiyallahu ta'ala an katika mwaka wa 61 hijiria, baada an kutila, baada ya kuwa ameuliwa dhulman, kidhulma. Na waliomuua Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhum ni hao hao ambao wao wanaodai kwamba wao wanahuzunika. Wahum ashiatu arrafidha, nao ni mashia arrafidha, qatalahumullah. Kwa akapata shuhuda Ali Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na alitolea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Hasan ibn Ali na ndugu yake Hussein ibn Ali, annahuma, kwamba hakika wao wawili, kwa maana ya Hussein ibn Ali na Hasan ibn Ali, sayyida shabab ahli sunna ahli aljanna, wao ndio watukufu wa vijana watakaoweza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama indat fi Tirmidhi, kama ilivyopokelewa katika Sunan Tirmidhi rahimahullahu ta'ala wa ghairi, na wengineo. Kwa hii ni bid'a ya kwanza ambao wao walianzisha, bid'a ya kuhuzunika. Ama bid'a ya pili ni bid'atun farh, bid'a kufurahi. Wa fi dhalika al-yawm, na katika siku hiyo hiyo, yaumun Ashura, siku ya tarehe 10, yaumun ashir, siku ya tarehe 10, inda nawasib, kwa pote ambalo linafika wao wanafahamika kama an-nawasib. Hawa wa mwanzo ambao wao wanahuzunika kwa kuuliwa Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala an, hum ar-rawafidha, ni marawafidha. Hawa mashia ambao wako katika pote la ushia arrafidha ithna asharia, wao huzunika kwa kuuliwa Hussein ibn Ali. Kisha wakaja wengine ambao pia ni katika miongoni mwao, nao ni katika miongoni mwa watu wanaotokana na Uyahudi, wakaitwa an-nawasib. Wan-nawasib, na hawa nawasib, hum alladhina nasabu al-adawa, ni wale ambao walionasibisha uadui lilhusein, kwa Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, ambao aliyomfanyia khiana Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wa ahla baiti, na wakafanyia uadui watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hao watu wakaitwa summu, wakawa wenye kuitwa an-nawasib, liannahum nasabu al-adawa, kwa sababu wao waliegemeza uadui wao liala baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa aghlaba haulai min khawarij, na wengi wao katika watu hawa wanaoenda katika pote hili la an-nawasib, wengi wao wapo katika kundi la hawa ambao ni makhawarij. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde kutokamana na mapote haya. Asema wa min aljuhali alladhina, na pia vile vile na wale wajinga ambao qabalu alfasida, walikuwa ni wenye kukabiliana na ule uharibifu, min haulai alkhawarij, kutokamana na hawa ambao ni makhawarij.
Walkidhbu bilkidhb, na wakawa ni wenye kuzua uongo kwa uongo. Washarru bishar, na wakawa ni wenye kufanya uovu kwa uovu. Walbid'atu bilbid'a, na bid'a kwa bid'a. Fawadau alathara, wakawa ni wenye kuweka athari fi sha'airi alfarh, katika kuweka nembo za kufurahia, wasurur, na kuwa ni wenye kuwa na furaha, yaumin Ashura, kwa siku hii ya Ashura, bimaqtali al-Husayn, kwa kuuliwa Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Utofauti ulioko baina yetu sisi na hawa ambao ni mashia ar-Rawafidha uko katika sehemu kubwa mbili. Bilkhulasa, kwa kufupisha, ni kwamba sisi ahli sunnati wal jamaa tunafikiwa katika siku hii kwa kufata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufunga siku hii ya leo. Ama hawa maarrawafid wao hufikiwa siku hii ya leo kwa kuhuzunika na kujichinja na kujikata mapanga, eti wakiwa katika huzuniko la Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Watakuja wengine mashekhe wengine kuelezea namna ilivyokuwa katika maktali al-Hussein na namna wanavyoazimisha mashia hawa. Mimi mada yangu ilikuwa ni utofauti baina ya ahli sunnati wal jamaa katika siku hii ya Ashura na utofauti wa arrawafid katika siku hii ya Ashura, kwamba sisi ahli sunnati wal jamaa tunafikiwa katika siku hii kwa kufunga, ama ahlul bid'a wad dalal wao hufikiwa katika siku hii ima kwa kuazimisha furaha kwa kuuliwa Hussein, ima wao hufikiwa na siku hii kwa kuwa wao ni wenye kuhuzunika kwa kuuliwa Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Insha Allahu ta'ala mimi nitaishia hapa, taachia watu wengine waje kuzungumza. Bihadha alqadr kafa yakfikum, wassalamu alaykum wa rahmatullah.